Kanyari ana care about Kawera. Why do you make Kawera kukuja kulia kwa live akiomba and yet unaweza peana pesa kwa vitu za kijinga? It's just a question naulizia.
Unajua alinibaia iPhone kama ile yangu ilipotea.
Haya.
Eh.
Wacha tu, hata siongei hiyo. Ai, huyo pasta ni mtu mzuri sana, hata siwezi nikaongea yake.
Na imagine hata chakula, si unajua sikuwa na simu, hata chakula ni yeye alikuwa ananibaia mama.
Ukweli. Najua.
Sasa mama, acha tu juu mimi nasikia nampenda sana. Yaani hata silali ama nimwambie nampenda mama.
Sasa wewe utamwambia unampenda ama ni yeye anastahili akwambia anakupenda?
Si unajua sasa vitu zenye ananifanyia mama ni kama ananipenda, kunitoa jela na 300K, kunibaia simu. Sasa mtu kama huyo ni kama ananipenda.
Lakini na wewe si lazima ujue ukweli kama anakupenda.
Eh.
Unajua, naona anasaidia watu wengi sana, si ndio?
Ehe.
Na uwezi ukajua kama anakupenda kwa roho yake. Sasa unajua unaweza wewe kuwa unajidanganya.
But sasa mama
Maana naona hata anasaidia watu wengi. Sasa unajua unaweza kusema wewe kwa roho yako unampenda na yeye hawakupendi.
Sasa mam, lakini mam
Hawa anakusaidia tu ile ya kusaidia watu wako na mashinda.
lakini si kuna ile ya kunisaidia na mi naona pia ni kama ananipenda kidogo.
Eh?
Ananipendanga kama mtoto wake. Eh.
Unajua kuna ile mtu anakuchukulia kama mtoto wake,
Aha.
lakini hawa hakupendi kwa moyo. Sasa labda ufikirie ndani kwa moyo wake kama anakupenda, hapo ndio unaweza jua. Sasa ukijua hiyo sasa hao sawa.
Sasa mi nampenda ya serious mom.
Na yeye kwa akiwa hakupendi,
Najua atanipenda.
atakupenda na akiwa yeye hakupendi, ndio nakuuliza.
Okay, that's why nimekuuliza mom, na siku moja tuseme anipende.
Hapo sasa kutakuwa sawa.
Sasa ningoje aniambie ananipenda.
Sasa mimi kenye naweza kukuambia, unajua huyo ni pasta, huwezi kumleti down.
Eh.
Sasa labda yeye akwambia anakupenda, sababu wewe huwezi jua lengo yake yeye amepanga.
Na ujue sasa ana bibi, ako na tu watoto wawili.
Sikatai, unajua pasta ni mtu anaangalia watu wengi. Sasa mi yenye naweza sema sisemi akiwa anaweza kukupenda hapo naweza furahia sana, lakini ukiwa sijajua kwa mkoro yake kama anakupenda, sababu hajafungua mdomo wake akwambie ani mimi nakupenda ama mi ani nakutaka. Sasa unajua unaweza msema kwa roho yako wewe unampenda sababu ya vile kile anakufanyia, na yeye awe kwa moyo wake ayakwambia amekupenda, wewe unampenda wewe peke yake.
Lakini sasa mamu, hizo vitu zote amenifanyia. Unaona ile siku ulikuja Nairobi akanitoa jela, sasa amenibaia iPhone ya 140,000, ananisaidia bado. Like mi nampenda tu sana.
Sawa, sikatai wewe unampenda, lakini mi na kenye nasema sikatai hiyo ni ukweli hiyo amefanya, lakini unajua kwake na wewe huwezi jua ni kusaidia ile ya ukweli ama ni ya mapenzi. Hapo sasa unajua siwezi nijua hiyo sasa, labda yeye mwenyewe akwambia ni mimi nakupenda.
Sina hard feelings. Mjue hapa mimi nikiulizanga vitu mnasema Gigi ako na wivu, Gigi ako na sijui nini. Mnafanya vitu baadaye tukija tukiongea mnakuja mnaturushia mawe. Cause vitu zenye mnafanyanga hapa, internet never forgets. Yani Kanyari ako na 300,000 kupea manzi wa Mombasa afungue wine and spirit, but Kanyari ana hiyo pesa kupea Kawera mwenye anafanya kazi ya Mungu. Kanyari ako na pesa ya kupea manzi wa Mombasa 300,000 kufungua wine and spirit, But ana pesa ya kupea Kawera, Kawera mwenye anafanya kazi ya Mungu. Okay, tukichangia Kawera leo, tupea hata Kawera 3 million. Do you think that 3 million is gonna be enough? It's not going to be enough. Na pesa ya iPhone, but ya kulisha watoto, si ndio tukuje tulishe watoto.
So unajua wana
Guys, from today when you start something, make sure unajua venye unaianza na utaimaliza.
so siwezi
Cause we are really tired of you people coming hapa kila siku mnaomba pesa. Cause many people wanasuffer hapa.
naishi karibu na milionea. Sasa ni kila time nikiomba kitu Kawera uko na kazi.
Na watu wa TikTok mnapenda kujipendekeza, especially kama mimi Gigi Dollar.
Pesa yako daddy
I used kujipendekeza. Instead, ningesaidia kiwete, ningesaidia kipofu, ningesaidia maskini, Mungu angeni bless.
61 bob. Hapana, oh, 61 bob.
Kujipendekeza.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, mambo imechemuka. Gigi Dollar amewaka moto. Gigi Dollar amewaka moto kutokana na zile vitu amekuwa akiona kwa TikTok hii wiki yenye inaisha, guys. I'm telling you ni uchungu. Just imagine Pastor Kanyari ameenda amefungulia manzi wa Mombasa Wines and Spirit, na ili hali huyo mwanamke hajaokoka. Just imagine. Inasemekana pia the same same pastor amenunulia Kawera
Aki.
ya 140,000.
iPhone latest, iPhone expensive, iPhone yenye ilifanya mpaka Kawera akapigia mama yake simu akamuuliza, mam, unaonaje hizi vitu zenye pastor ananifanyia, unaonaje? Nikimpenda tuoane, kuna shida? Guys, zile vitu zenye mama aliambia huyo msichana mimi zilinishtua. Okay, alimpatia advice mzuri, lakini mimi nili expect huyo mama aambie huyo msichana awachane na pastor kabisa, lakini yeye alimwambia, wewe unajuaje kama anakupenda? Wacha yeye mwenyewe akupende kwanza, and then akishakupenda, my friend, msichana mdogo kuolewa na mzee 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 mubaba, hiyo ni kuencourage mashuga mami, mashuga daddy kwa watoto wasichana wadogo. Ni vibaya sana. Nilisikia nikiwa yani nilisikia tu roho yangu imerudi chini. So sasa hivi guys, inasemekana ya kwamba huyo msichana amenunuliwa iPhone, Kanyari amechukua 300,000, amefungulia manzi wa Mombasa Wines and Spirit, wakati huyo Kawera amefungua Children's Home sijui huko Ruai, anatesea ndani watoto kila saa ni kupiga kelele, akiomba pesa kwa mtandao, watu wamtumie pesa asupport nazo watoto, badala tu aende kwa pastor ampatie pesa alee nazo watoto, kwa sababu huyo pastor ako na pesa nyingi sana za kutupa. Ni uchungu sana. Gigi Dollar amekasirika, anaambia TikTokers, nyinyi mko na ujinga sana, mko na ujinga sana, wakati watu wengine huku nje wanatajirika na pesa zenyu. Nyinyi wasichana wenye mko Gulf, nyinyi watu wenye mko Amerika, mlienda Amerika ili mbadilishie mafamilia zenyu maisha, lakini mumefika huko shetani amewaingia. Badala mfocus na chenye kiliwapeleka huko, nyinyi mnatumia watu magift kwa TikTok ndio ili muonekane. Unaona, mnajitafutia sifa. Wakati Cindy, my friend, mwanamke ako na gari expensive aina ya Harrier ya 2.5. Cindy anaishi maisha expensive kuliko hata wanawake wengine wenye wanaishi Amerika. Imagine wakina Rachel Otuoma wenye wanatumiwa magift saa hii wananunua manyumba za mamilioni na mamilioni, wanaendesha magari makubwa, wako na mabrands, wakati nyinyi wa Kenya mnateseka huko ng'ambo na mortgages na bills za ng'ambo. Ni uchungu sana. Lady Jacqueline huko hivyo inasemekana hata yeye pia amejenga mansion kubwa sana, anaishi kwake. Let me tell you, na ako na mashamba maeka na maeka, courtesy of TikTok. Yaani inakuwa ni kama hii TikTok ni ya kunyonya watu damu. So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson nimesema lazima nikuje niongelelee hizi story na nitakuwa ninaweka Hiyo sauti ya Gigi Dollar akiongea, nataka Gigi Dollar amumusikilize kutoka mwanzo mpaka mwisho. Gigi Dollar amekasirika sana, amechoshwa na tabia za watu TikTok. Ni kama hao watu wa TikTok unapowatumia gift, wanaendaga kwa mganga, wanasema kuna gifta fulani amejitokeza na malion. Wanaenda kwa mganga, mganga naye anakuambia ni aje, mimi nitafanya huyo gifta akilala tu anafikiria tu kukopa mapesa na kuweka pesa kwa simu kutumia magift ndio utajirike. Unaona? So kuna vitu nyingi sana zenye Gigi Dollar ameexplain. Gigi Dollar anasema yeye ni tajiri, yeye ako na nyumba yake, yeye ako na brand yake, manguo zenye anauzanga kwa mtandao huko TikTok ziko na jina zake. Sijui kama mnanipata, ziko na jina zake na hakuna vile na ambavyo anaweza akakubali. Hakuna vile anaweza akakubali kuona watu wakinyanyaswa. Yeye vitu zake uanga a display kwa mtandao kwa sababu hataki kupea watu pressure. Lakini watu wenye hawana ndio wanajionyesha. Hii ni tabia gani? Ladies and gentlemen, hii ni tabia gani? Nauliza. Mimi kama Jackson langu tu ni kuwakusanyia tu hizo habari nikiwaleteanga ndio ili muweze kujifunza mawili matatu pale. Ujiulize maswali wewe mwenye unanitazama. Ni wapi ulikosea wakati ulitoka Kenya ukakuja kutafuta pesa? Angalia mama yako umeshamfanyia kila kitu kabla ufanyie watu wengine. Jiulize ni kwa nini watu wengine wana manage kukuconvince wakati wewe hauwezi ukaconvincewa na mama yako ama na baba yako ama na familia yako. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Mimi Jackson guys, nimeshikwa na hasira, lakini huwezi ukakasirikia pesa za mtu mwingine. Mtu pesa ni zake, vile ameamua kupangia pesa zake hauwezi ukamuingilia. Lakini ni vizuri tuwaletee hizi habari ndio mkuwe aware what is happening in our country, au vipi guys? So mimi sitaki kuongea mambo mingi sana. Mimi ninataka tu niweze kuwawekea hizo conversation hapa muweze kuzisikiliza nyinyi wenyewe, alafu tukutane kwa comment section tuweze kubadilishana mawazo. Na usisahau kulike na pia vile vile usisahau pia kusubscribe na kushare. Au vipi guys? Mjue nawapenda sana, ni mimi wetu ama ni mimi wenyu Jackson 254 TV. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go. Let's go.
Mimi nitajua aje nitatolea Kawera pesa zangu aende kwa mganga, mganga amwambie wewe lete hiyo pesa tukue tunachukua, wewe ukiendelea kutajirika tutakuwa tunakunywa watu damu. I'm scared. I'm scared of giving my money out because people, they are taking your money. You don't know where they are taking your money. Hujui ataongeaje na huyo mchawi. Mchawi atamwambia utakuwa unafanya vitu fulani, tutakuwa tunachukua madamu ama nini. We are scared. I'm very scared of giving out my money to people. If you are not scared kupeana pesa zako, that is you. Mtu ame struggle, mtu anachapa shift mingi kabisa, anakuja anajitolea pesa yako anakupea, alafu wewe umekaa chini umetulia, you want easy money. That's the reason why mnaona money, pesa za bure haziendangi mbali. Pesa za bure haziendangi mbali. For example, wasichana wenye mko Gulf, mnalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Even you are not sure if you'll go back home. Unakuja unachangia mtu fundraising. Mtu amekaa chini, mtu amekaa ametulia tu. Mtu ametulia tu, ndio unaingia unampea pesa. Sasa acha niwaambie, mang'ombe na maumbwa zitafanya kazi kuletea watu pesa wenye wametulia. And that is it. Mimi nilisema I will never ever give my money out. That's rule number one. Nilikaa chini nikajiita mkutano na nikasema I won't do that. Sitafurahisha mtu, sitafurahisha mtu.
Kawera kwa organization siwezi mchangia. Mutachanga, nitasema guys mia mia twende, but sitachanga. Guys, do you think to make money is easy? Do you think to make money is easy? Tell me why you're suffering. Uko abroad unahangaika. Unahangaika, unapata shift, you pay a lot of bills. Then una come up TikTok, una show off that you are rich. Back home in your village, muna suffer, mnakunya kwa choo ya gunia. Tell me why. Tell me why you are taking responsibility for other people. Wewe uliletwa na mamako kwa hii dunia kukuwa slave working for other people. Unahangaika, wenzenyu munaenda munahangaika, munaleta pesa, watu wengine wanaweka glass, wine ya glass wanakunywa. Usiku wanasema thank God I've made a lot of money. Wanalala. Kesho asubuhi wanaamka, they prepare themselves, wanakuja kwa kamera, you give them money. Watoto wako wanakuja kuhangaika, hawana chochote. Social media mtakuja kujiua juu ya kujipendekeza pendekeza. You guys, you gonna suffer. Unataka ujipendekeze in all the world that you have given it out. Nijikute ati Kawera weka namba na kupea. Kawera, I'm not responsibility for those kids. Venye ulianza na hao watoto, continue mama, I wish you all the best. But make sure uko under registered. Hiyo organization yako imeregistiwa under the government of Kenya. If not that, Kawera, you rot in jail. I'm telling you for free. If anything happen kwa hao watoto, you rot in jail. Kawera, I'm telling you. And nobody's gonna rescue. Nobody's gonna rescue Kawera. Nobody's gonna rescue. I'm telling you for free. Yenye watu hawezi kukuambia. Namwambia ukweli. Utahangaika, utahangaika kwa jela. Wacha mtoto ateleze kwa hiyo stairs. Na una hata hujui mzazi wake ni nani, hauna makaratasi. Utakuwa kotini. Na tutakuwa tukikuwatch. Kusaidia saidia ni si vizuri. Kusaidia saidia kusaidia. Utasaidia hata mtu akikufa utasema wewe ulimtoa sadaka ndio utajirike. Watasema wewe na Kanyari mnatumia watoto kuwaua ndio mtajirike. Words zitakuja kutoka kwa mdomo za watu and you'll never stop people to talk. Niambie. Nataka niseme na nyinyi guys. Tell me, you wake up in the morning, unafanya kazi 10 good hours. Sometimes, okay, if you want to know what is life, tafuta kitabu Poor Daddy and Rich Daddy. Venye Rich Daddy anafunza watoto wake how to save money. Then when you come back here, you'll thank me later. When you read that book, your mind will be open. You know what you want. And my people, wachana na watu wanawaambia ati vitu za dunia. Jana nimekuwa pale kwa Nyakwar, kuna huyu msichana anaitwa Brilliant. She was there. She's very okay, she's very beautiful and all that. Akapanda kwa Nyakwar, alipigia Nyakwar. Then akasema Nyakwar, I need to nilipie ni rent, nimefungiwa nyumba, all of that. Kolo akakuja akamuuliza, eti umefungiwa nyumba miezi ngapi? Akasema miezi 2.
Nyumba yako ni pesa ngapi? 15,000. Kolo akamwambia penye unaishi huko hiyo nyumba si 15,000. Ni above that. Me I was like, huyu msichana ali. Na anyway, msichana akaongea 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 akaongea. Mulikuwa kwa hiyo live. Faith Peter alikuwa. So wakapigia sijui ni nani, wakaongea, wakasema pesa ni pesa fulani, wanataka nyumba yake ni 25,000. Thank you so much. Ah, Senje leo unaamua, Senje nimalizie live goal, hata unipe ka manigan kama 10. Guess what? Kila mtu alitoa opinion yake, Gigi Dola alitoa opinion yake, kila mtu. Kolo akakuja, mimi nikamwambia Kolo, enda huko uangalie kama ni ukweli tumchangie. Kolo akasema hawezi enda. Senje nimeona. Kolo akasema aendi. Kila mtu akatoa opinion yake. So guys, watu wakaanza kusema tuma namba tukuwekee, kila mtu akatoa opinion yake. Mimi nikasema kama mchangi pia mimi si mchangi. Na mimi nikampea advice nikamwambia, sasa unaona wakati ulikuwa una pesa au kukuwa una save. Sasa angalia, nikamwambia sasa unaona ujifunzie kwa hii mambo. Because msichana alisema those they are my friend. Kumbe msichana hataki usaidizi, msichana anataka kuona who are my friends. Faith Peter, me I know Faith Peter. Faith Peter anagawanga unga. Guys, fear these people. Fear these people. Faith Peter wanapeananga unga. Fear these people. Faith Peter is my friend. But this message, I'm not referring to her. But I'm trying to be open. Ogopa watu wenye wanagawa unga. Wacha niwape challenge ya unga. Mimi nikitaka kupea mtu kitu na making sure nimepea Lau. Lau shika peana cause I trust Lau. Akapeana. But these people wana pretend that wanapeana unga. Ati munakuanga mnatuma new plate. We know, but we are okay. Eti Faith Peter akasema ati Mungu ameniguza tu Nyakwar, Mungu ameniguza tu Nyakwar, nipandishie watu watatu niwape soso. Guys, mnasikiza hiyo story? Na huyu ako hapa juu anahitaji rent na amekuja kujaribu hawa marafiki zao kina Nyakwar na wengine aone kama they are true friend. Niliuliza Faith Peter, hiyo 300 yenye unataka kupea watu wengine unga na huyu amekuja kuomba anataka wamsaidie rent, si uchukue hiyo matatu umpe. Faith Peter aliniambia, Gigi, siwezi peana pesa yangu penye mimi sitaki, napeana penye roho inataka. Mimi nikamwambia it's okay. Alafu ati Mungu amenionyesha tu anapeana mia, alafu anasema Mungu akufungulie Mungu. Guys, siku yenye mtakuja kuamka kwa hiyo akili yenyu hiyo akili yenyu mbovu, the day mtakuja kuamka na mkuje mjielewe nyinyi nani, ndio mtaenda mbele. Msichana kidogo kidogo alisema I wanted kuwajaribu nione who are true friends. I have a lot of enemies. Wengine nimekuwa nikiwasaidia, mkikuja kwangu nikiwasaidia. Msichana akawafungulia kamera. Hii ni nyumba yangu. I'm in my house right now. Na nyumba yenye najenga. Hey, ikaanza kuwa mshano. Msichana akaambia Faith Peter, hiki kimwanamke sijui kinakaje kinapeana mia mia, wakaanza kurudishiana maneno. Aira umbwa takataka malaya mzee. Aira, teremusha mkundi yako kwa guest yangu kumanina, and don't ever kwa maisha yako kutuma guest kwa live yangu. Okay Aira? Lau ni bloke Aira. Aira, nothing you're adding on my life. Wewe ni mjinga kumbafu, toka kwa live yangu. Kenye utakuja kuniambia Gigi, nimeuza mkundu, angalia nimenunuliwa iPhone. Hey. Toka, enda tafuta mahali pengine penye utaenda ujisifie sifie ya watu. Ona kwangu, hapa ni kwangu kila siku. Aira wewe ndio mwingine.
Unalala, unafanyiwa nini? Unafanyiwa majanga mapya mabaya mabaya. Angalia Gigi, niliuza mkundu nikanunua iPhone. Nikikupandisha hapa nini unakuja kuniambia kama si vitu za kijinga kijinga? Kulala kwa Airbnb ukitudanganya venye ni kwako. Toka uende ukaambie uko wajinga weza. Enda tafuta muitige mwenzako mpige na hiyo story. Toka hapa. Wakatusiana. Sikiza, sikiza venye hii word huyu msichana waligombana. Huyu msichana akaambia Faith, mimi nyumba yenye najenga hawezi pata. Faith Peter akasema, hii si yenye tuko hapa hatujajenga, ati Cindy nyumba yenye unaishi si yako, sijui chini nini. Mimi nikafungua nikasema penye naishi ni kwangu. So these people, they don't want you like here TikTok nimerealize you need to be maskini, kuwa chini, competition. Sasa Faith Peter anatusi huyu, na Faith Peter few minutes ago amesema I don't sleep, I have camera on my shops, I see how my business inaenda, unaniambia nini? Mwingine akikwambia kona nyumba unaumwa, lakini wewe unamwambia venye uko na business zako unazirun, alafu hutaki kuona. Hapa TikTok mko na masifa, masifa yenye iwasaidii. By the way, that is what happened yesterday. Hiyo ndio ili happen jana. Mpaka jana nikajua landlord wa Cindy, nikamwambia hi. Hello, I'm a Cindy's landlord. Cindy's living in my house. Mimi nakwambia TikTok pressure, TikTok hapa. Pressure ya TikTok hapa. Na landlord wa Cindy alisema pale kwa Nyakwal, you cannot stay in my house 3 months without paying. Even me. No, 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 no. Business is business. Na nilipende hiyo word. So tell me why when you have your goods, when you have everything, unakubali kukuja kudisrespectiwa hivi. Wacheni niwaambie kitu moja yenye mnafaa mjifunze. Wewe endelea kujipendekeza hapa, itakukost. But hii word nawaachia nikiwaambia, siku yenye utakuja upate shida, hata rafiki yako mwenye ulikuwa unampea 100 atakusahau, atakukanyaga. And people will come to help you. Si wale marafiki wenye unakula nao, si wale marafiki wenye unaita mkikata nyama mkikula nao. Watu wenye watakusaidia ni watu tofauti, hata wewe mwenyewe utashangaa. And this is the reason why nawaambia, learn how to save money. Learn how to save money. Imagine you working, you are getting money, unapea mtu anakaa anajizungusha hivi kwa kiketi. Do you think me I cannot afford to buy hiyo viketi yenye watu wana streamia wakizunguka? Because I don't want it, I don't need it. Pesa yangu iko na kitu ya kufanyia. Sina pressure ya kushow off. Sina pressure ya kushow off. Ama nimekalia kwa stool, nimeingia live yangu na plastic juu mimi sinanga glasses. Mnafikiria sina glass? Cause I live simple life but legit. Wewe enda uoshe Mwarabu vyombo, umalize kuosha Mwarabu vyombo, mamako anahangaika akifulia watu manguo, wewe ukipata pesa ni unafurahisha watu wengine. Kwani ulizaliwa ukuje ukue responsibility ya watu? Wewe si responsibility ya mama yako, but it's better you take care of your family than taking care of outsider. Wewe unatajirisha watu, mamako akubeba miezi 9 akihangaika na wewe ili ukae vizuri, bado mamako kwa hiyo age anafulia watu, wewe unachukua pesa kutudanganya hapa wenyewe tajiri. Ndio maana mnaona mkifika nyumbani amwendangi makwenyu, mnaishia kulala kwa mahoteli. Utaendaje kwenyu? Utaendaje kwenyu?
Utatuone hata heri Cindy mi hiyo kuingisha chukamba, akienda kwao ako proud. This is our home. What about you? Yani mimi ni work hard nilete pesa nikupee wewe, wewe uende ujitembelee ukue vizuri. Yani mimi Gigi niende nifanye kazi nikuje nikupee wewe, wewe uchukue pesa zenye nimekupea upeleke kwa muombaji. Na mimi sijui hiyo pesa nimekupea upeleke kwa muombaji, mumeongeaje na muombaji? Ama muombaji amekuambia nitakuwa nikichukua damu ya mafans wako? Think twice. Nyinyi mnapeananga pesa ovyo ovyo. Unafanya kazi ukihangaika, pesa zako hauoni penye inaenda. Unafanya kazi ukihangaika, haulali. That's the reason why wanasema watu wa majuu ati ni mafyetu. Si mafyetu. They are overworking. But wakikuja Afrika they are suffering. Umekaa sijui how many years huko nje ukifanya kazi, hata ukienda kupack manguo you don't even pack your perfume because uko busy unapack vitu venye unapelekea watu. Ujifikiri haujipendi. Unaosha vyombo, Mwarabu anakupigia kelele, unarudi Kenya utatufungulia live utuambie venye ulikuwa unafanya kazi huko Uarabuni tukikuchangia juu uli waste time yako. Na niliwaambia kuna watu, na the worst part, hao watu wanawaambianga live and direct, mutatulipia nyumba na mutatulisha na wengine watoto wao wanalipiwa school fees hapa. Ati mtu anajitolea, ati nimejitolea nalipia mtoto wa fulani school fees. Kumanina. Unalipia mtoto wa watu school fees na huko kwa village yenu there is somebody anahangaika hata endi shule. Charity begins at home. Sometimes inafaa unatoa. Wewe kila siku unaongelea mtu, wewe umbwa Dr. Love, mkundu wa mamako, wewe mtoto wa malaya wewe. Wewe sasa unafanya nini hapa mwanaume mzima? Si uende kazi. Mimi ni mwanamke nimekaa chini. Wewe si ungekuwa uko kazi. Ni nini? Kwanza una bibi. Imagine unaniuliza kila siku naongelea watu. Naongelea watu kwa sababu mimi nimeshamaliza kazi yangu. Mimi nishamaliza kazi yangu. Wewe uko kazi. Wewe sahi wewe the only prime namuuliza usahi anafanya nini hapa? Mwanaume mzima makende kilo 6 bado ukue kazi sahi. Hivi ndio wewe unafanya watoto wako sahi, bibi yako umeweka kwa nyumba ya mabati. Uko hapa TikTok. Mwanaume mzima wewe, tumemaliza kazi sahi, kwani uko Ulaya? Na profile kama sura ya Illuminati. Unaniambia nini? Nyinyi ndio wanaume, nyinyi mnaenda mnaambia watoto watu I love you so much. You are the only woman that I love you. Passport una, ndege hujaipanda. Alafu mwanamke mjinga mwanaume anakuambia I love you, you are the only woman that I love. Ali experience wapi? Hajai hata kwenda kwa airport. Amekutana na hawa wanawake wote wapi ndio akuja kuambia you are the only? Kazaliwa Kenya, amekaa Kenya. Unapata hata mtu amezaliwa Nairobi hajai kanyaga Mombasa tangu akuwe mdogo. Na ndio huyu hapa Dr. Love. Kujiita Dr. Love, kutafuta tu wa mama wa mama kujipendekeza pendekeza. Umbwa wewe. Enda ufanye kazi, ubadilishe hiyo suruali kwa mkundu yenye iko na mavi, takataka. Nyinyi ndio mnaongojea wasichana wenye wako Saudi wanachapa kazi mkiwadanganya the wanawapenda, wakisugua masufuria wakiwafanishia nyumba, baadaye mko huko na mabibi mnawaoa. Hii ndio naongea ukweli. Naongea ukweli na itabaki kuwa ukweli. Wewe endelea kukua slave ukifanyia watu kazi, ukiletea watu pesa wamekaa chini wakizunguka hivi. Na hakuna penye utawapeleka. Reason why wanasemanga ati watu wa majuu ni mafyetu. Watu wa majuu si mafyetu. Watu wa majuu wako pressure because they want to show them that hao ndio wanajua. Watu wa majuu si mafyetu. Na watu wa majuu niko na nyumba majuu, mortgage. Pesa ukipata tax inakatwa. Pesa mimi mtu hawezi niambia ati ako majuu, ati I'm rich. Those people they investing back home. Those people they investing back home. Awa. Umeona wangapi wanarusha malaya zzzz, azza, arr, maisha yao ni ngumu.
Nyinyi watu wa majusi mafietu wanaenda wanakutana na weather, wanaenda wanafanya kazi, time inakimbia, they have bills to pay. Mwenye anatuma pesa, ukiangalia nguo yenye amevaa, anavaa nguo kama takataka. Alafu mtu akikuja anakuambia, "Look at me the way I'm dressing, you cannot afford my life." Na hafanyi kazi ya kuchoka, amekaa amerelax. Anasema, "The end of the year I need to buy a land." Kuna watu wako majuu, they cannot live life ya Cindy, na si uongo. Anza, how old are you? For how long have you been in America? I've been living in America almost 25 years old. Oh my goodness. 25 years old. Coming back home, anaenda kwa Airbnb, unaenda unatuonesha Oriselen Hotel ati angalia, guys, nimelala hapa. Where's your house? 25 years old in USA? Where's your house? Even you don't have a toilet? Shame on you. Tukiongea mnaanza kutuambia ati mali ya dunia. Mali ya dunia. Mwingine jana akasema ati sisi tumeishiwa kwa nyumba. Umelelewa kwa nyumba ya matope, umegrowia kwa nyumba ya matope, unataka watoto wako pia wagrow kwa nyumba ya matope. For how long have you been in America? I've been in America 30 years old. Huyo ni Big Daddy. Mtaniambia nini? Yo, I'm being here. I see my dollar. Big Daddy anatuonyesha tudola tudogo tudogo, eh? Tudola tudogo tudogo. Back home akikupostia before and after. Before kwa nyumba ya mabati. After tubo kwa manyumba za kurent. That mabibi tu. You cannot compare me with such people. And that's the reason naambia learn from them. Majuu mtu asikuringia ati amekaa ndani ya gari. In Africa you cannot afford a car. Hiyo naye mnakaa mkijua. Majuu unaweza afford gari. Utalipwa polepole, watakata kwa mshahara yako. Majuu unaweza, na shida ni tulienda nje kuchange our life. We did not go out country to show off. The reason why you left here in Africa to go majuu is to change back. To change. Kama una feel like life yenye unaishi majuu is the same life unaishi ungekuwa unaishi Afrika, kwa nini uko majuu? Ulienda nje kuchange your life. Wewe umeenda kushow off. Big Daddy, oh God, I gotta fight. Big Daddy, I have iPhone 16, I have iPhone 15 and I have iPhone 17. Sijaoneshana hata kwa kamera. But I'm regretting why I did not get that money. Hizi ma surprise, I don't like it. Ungenipea hiyo pesa ningekuwa nimeinvest. You understand? Big Daddy, yo Steve, man, iPhone 17, yo, is that good. And that's the man utapata mtu anataka kumpanulia mguu azae na yeye. Are you kidding me? Sijasema lifestyle, kila mtu ako na lifestyle yake, but ukipatana na mimi na unaona lifestyle yangu si nzuri, kuwa tu na mimi, but don't copy my lifestyle. You went back, you honor, you went to that country to change your life. You went back to, I don't know how to speak English. The reason why ulienda Ulaya ni work hard ukuje ubadilishe nyumbani. Ukuenda Ulaya uende ubadilishe, you are foreigner where you are. Hata ukikuwa umezaliwa America, uko na makaratasi, still you are foreigner. East West, home is the best. Ati mtu anakuringia. Guys, acheni niwaambie. Having a car is not achievement. Having phone is not achievement. But having property is achievement. Because one day you lose your job. Utakuwa na kakitu pale, utasema wacha niuze.
Mimi nikipiga hesabu, nikichukua gold bar zangu kama mbili niuze, hiyo ni pesa. Hata niende kwa bank nipeane, watanipea loan because I have the receipt to show how much I bought it. For you, what do you have? You'll tell us the level that you have, you are been gifting people. The level that you have is not helping us, is useless. It may benefit the person you gifted, it may benefit TikTok. What about you? The money that you're giving here out, unapata nini in return? Many people, they are suffering back to your home. Ukinunua hata 50 by 100, upande miogo, upande ndizi, upande mahindi, you'll be super proud of yourself. But there's nothing inauma, you go back home una anything. Na kenye inauma, you are helping somebody, no huyo mtu mwenye unamsaidia ananunua gorofa, we ndio una work, we ndio unafanya kazi. Mwenye ametulia analala vizuri, wewe unalala kwa kitanda unajikuna kuna, na huyu mwenye amekaa analala vizuri. Akili yako iko unawazimu. Na wacha nikuambie, matajiri hawapeanangi pesa ovyo ovyo, masikini wanapeananga pesa kama wajinga. Mtu mwenye anajua amechokea pesa yake hawezi kupeana kwa ujinga. Mark my word. Poor people, they show off. Rich people, they are silent. Are you okay? Thank you so much. Imagine wewe uko Ulaya, ukikuja Kenya una rent gari. Cindy mwenye muna akibega kibega anatembelea area. Wewe umetoka majuu una land. Hey, Baba Talisha, kuja unichukue kwa airport. You don't have even your car. You don't have even your car, but you are busy showing off. Baba Talisha. Bisayo. Huyu anaitwa Fitman, ako sijui anaitwa sijui Fitman ama sijui ako nani. Tulichojo, mimi naongea ukweli. Huyu fit, huyu mwenye anafanya gym sijui ako Dubai ama ako sijui ako wapi. Alikuwa na kesi ya magari, sijui alirent kahaya. Ako level ngapi? Ati ako na pesa. Akifika Kenya na haya magari, ana gari yake. Anyway. Lakini Gigi akiongeanga, Gigi anakuanga mbaya. Mnasema anaingilianga maisha ya watu, anachunguza watu, ako ka. Kumbe pia ni kadama. Anyway. When I talk, they will say that I'm talking bad. When I say anything, Gigi ako na mad feelings. Imagine me sina hard feelings. Listen. Nobody. Kuna watu matajiri hapa. Yesterday nimekuwa kwa Lady J. Wacha niwapee for example. Nani alijua kama Rachel Otuoma? By the way, wachani niwaambie, ngoja kwanza. Do you know some people, they are not happy about Rachel Otuoma? They are not happy. They are not happy. Wewe niambie, do you think hizo endorsements taki kuprotectix sasa protectix ama crotzer whatever. Kama Rachel Otuoma anafanya endorsement na analipa pesa poa akanunua nyumba ya 8 million. Kawera kilichokupeleka it's funny. Kilichopeleka Kawera enda kuchunga organization ya nini? Guys, endorsement. Lola, hao watu wa matakataka ni kina nani? Ama ni engineer? Guys, sikizeni. Kama Rachel Otuoma ananunua nyumba ya 8 point something na Rachel Otuoma huyu wa juzi hapa, Rachel Otuoma huyu wa juzi hapa, sijui kama mnapata pointi yangu, amenunua nyumba yake ya chini, alafu wewe umekaa 25 30 years majuu, Na una hata shamba, hata kacho. Wewe ukitoka Ulaya unaenda kwa hoteli, watu wanaendesha magari zao, wamepaka kwa macompound zao. So me, wewe mtoto wa mjinga, una akili, unatoka Ulaya unaenda kwa hoteli, una rent ya Airbnb, alafu unatuonesha hata una adabu, unatuonesha Airbnb house tour, Airbnb tour as if it's yours. Is it yours? Is it yours? Is it yours? Na uko busy unatuonesha. And I'm paying, guys, I'm paying for 1 month, I'm paying 200,000. Wakati wanawaambia kuna mashamba za 150, kuna mashamba za 250, kuna mashamba za hiyo pesa inaenda kulala kwa Airbnb, sukalipie ununue shamba. Ukipiga hesabu unakuja kwa Gigi Dollar, unakuja kupea Gigi Dollar 100,000, si uchukue hiyo pesa ununue matofali. Hata la, si uchukue uweke kitu fulani. Pole pole ndio mwendo. Mnataka pesa za haraka ndio mnaumia. Pressure, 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 pressure. Pressure. Ati sasa wewe juu uko US, uko UK, unakaa kwa hiyo kamera, unachagua ulipie mtoto wa Gigi school fees, umbu wa wewe. Kwani mimi mama yake venye nilimleta kwa hii dunia siku anajua venye anafaa ende shule? Is it your responsibility? Uchukue ati unalipia mtoto shule. Na mnakuwa na kujipendekeza, by the way. Na watu wenye wanajipendekezanga ati wanapendanga pesa, they are not like that. And especially sijui kama mmai realize, hao watu wanakuanga live wanajifanya tu wanaombea watu wengine wasaidike. That is their business, because mkimpea 20,000 atapeana 10,000, atabaki na commission yake. Ati mtu anasema ati you know kwa kamera, so guys, I'm going to give Gigi Dollar 30,000. Anawashika akili kuonesha ati ako na ropo anatoa. Yeye ashapiga hesabu yake. I'll show people that I'm good. I have clean heart. Ni selfish ule mkubwa. Those people, they are big selfish. Wanajua kushika akili ya watu. Game ya tao tunawajua. Una, oh my goodness. She's having good heart. And she's clean heart. Which clean heart? Where? Where have you seen a beggar begging, a beggar, a beggar? Somebody's begging and somebody's giving out. It's showing people, amewashika akili kuonyesha kwamba naomba napewa na wapea, lakini target yake ako na ile kubwa. And by the way, wacheni niwaambie, kuna watu wako na pesa waongei hapa. Nywele yangu inakaa aje? Kuna watu wako na pesa na waongei, wamenyamaza shu hivi. Watu wako na pesa wamenyamaza hivi. Nakuja guys, take 2023 up now. Angalia Lady J. Si Lady J. Angalia Lady J, then uniambie. Angalia Lady J. Tell me. Tell me about Lady J. Acha hata leo nivae brand yangu jamani. Let me today put on my brand. Gigi Dollar the brand Gigi. Mnaniona? This is my brand. And this was my dream. I always dream to have my own brand. I fight hard to have my own brand. And I'm super glad that people, they are wearing my brand. Not even kila kitu Mungu akisema uta make it, uta make it. Guys, let me take you back kidogo. Angalieni Lady J 2023 na Lady J wa sahi. Lady J tulikuwa naye kwa kamera hivi. She's a smart woman. I really love her steps.
Anavaa nguo ya washiere. Lady J anavaa nguo ya Lady J anavaa nguo ya washiere ule mama. Nguo za Lady J zikienda sana ni ya 200. But classy. I was like, Lady J, are you back in UK? She said, no, Gigi, I'm here in Africa and this is my house. Then you'll find somebody anasikilia wivu Lady J. Muulize Lady J, enda tu DM yake mzee Lady J, how did you make it? How did you make it? Because sometimes you get money and you don't know how to use the money. Sometimes you receive the money, but you don't know how to use the money. Guys, you have to know that pesa ni shetani. Pesa ni nini? Pesa ni shetani. Utakuwa una pesa, unasema nikipata pesa nataka nifanye kitu fulani na fulani. The moment pesa itaanguka kwa mkono yako, watu watoto wako washakuroga. Umepata ka 100 yako, ulipanga ndanunua jiko ya kupika chips, ndanunua viazi. The moment pesa inakuingilia kwa mkono, nga, macho yako umezibwa macho, inakimbia inakuonyesha Mwiti, nakutumia 50,000 upe watu unga. Mwiti, nakutumia 30,000 upe watu unga. Umetuma 50 huko kujionesha. Umekuja umetuma 30,000 kujionesha. The end of the day umebaki na ngapi? 20,000. 20,000 nakusaidia nini? Ah, tusemezani tu ukweli. Si mnaona leo mimi nawaambia me, you know some people they always take me like a primitive girl, eh? They know that mimi sometimes, let me tell you guys, kizungu naye najua kuongea. I'm a simple girl with a simple profile if you don't know. Na mimi siwezi kuja kukuambia kenye sitaki ujue. Mimi nakuambia kenye nataka ujue. But kenye unataka ujue kutoka kwangu siwezi kukuambia. Because first of all, my movement nakuanga silent. When I'm traveling, I don't tell people when I'm traveling. Why should I tell you that I'm traveling? Is it your concern? Why should I wake up like, oh guys, I have a flight. I'm getting my flight to China. So what? Nikwambie nisaidie nini? Nothing. Wewe uko hapo na macho ya kumaneno unaniangalia unanitumia accident. I always post when I reach. And when I come back, I post when I've arrived. Nimekalisha mkundu chini. There's two different things that I do. When you follow those movements, you'll go far. Oh, I'm pregnant. Why are you telling us you're pregnant? Za! Mtoto atupigie kelele. There is some things you should learn how to keep like a secret. Ndio maana uendelee. Mungu amekupea chance, wewe unakuja unatangazia maacidic. Hapa TikTok many people they don't want to work. They want just to sit down, kina Gigi Dollar ndio wafanyie kazi wawaletee. I said enough of that because I'm not going to do that. I came to realize many people they hate me kwa sababu walikuwa wanafikiria is my first time ati nimekuwa China. They wakakuja wakaanza kuwa my enemy. Girl, girl, I don't tell people my movement. Na hata even if you are my friend, I'll tell you little what I want to tell you because even if you kenda ukiongea, niko na evidence. Alafu mdomo yangu itokangi. Ukiona nimekuambia kitu kuhusu mtu, ukitaka enda uongee cause najua I have yes I said it, but it's true. Nauliza, hey, wewe amekuja kukuambia, but kenye amekuambia si ni ukweli. And nothing you're gonna do about it cause I tell you something that I have to. Mi kwanza ati mtu anakuja sasa ati nilipigia Gigi Dollar simu akaniambia hivi na hivi. Utaplayisha hata audio kama ulikuwa unanirecord, nitakuja nikae niseme yes I said it. But my question is, anadanganya? Amekuletea nimedanganya. Si ni ukweli eh? So naomba nishukishe matako yangu niende. And that's me. That's the reason why you people you're not going far. Wewe umekaa tu. Lady J, she's living super life. The woman wenye watu walikuwa na mtusi analala kwa corridor, amelala na carrot. Right now Lady J anafungua kamera, anawapea tour house. This bungalow. It's a bungalow, right? It's a bungalow. Yes, bungalow, yeah, bungalow.
Imagine Lady J, the woman that she was living in the UK, right now she's having 200 acre, she's sitting kwa nyumba yake na anajua venye pesa alipata pesa na akajua venye anaitumia. And guess what? Imagine anakaa ni kama mwenye ako majuu. Eh? Ni kama mwenye ako Mayolo. Alafu amepark number plate ya amepark hapo gari. Alafu anasema, "I don't want to show you guys number plate." I'm like, "Oh, sorry. I don't want to show you guys number plate. I'm sorry." She's doing well. She's doing good. Na anataka kukuja to stay back home because she's, oh my God. Lady J, you are doing amazing. And yesterday I was super proud of you because I saw rich aunties wenye pesa, malandlady walikuwa kwa platform yako akiongea. Wewe wakati watu wanaongea kuhusu ma investment zao, watu wanaongea kuhusu property zao, wewe unaongea kuhusu the level and the people you have supported. Kumanina nini? Unawazimu nini? Alafu baadaye unakuja kusema narogwa, na kuroga jamani. Wewe wakati wewe uko na pesa, wengine wanafanya maendeleo. Wakati watu wamekutana kwa meeting wanasema, "Oh my goodness, Lady J, can we go to Zanzibar? Oh, no, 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 we have to go to Paris. Oh, no, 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 Lady J, oh my goodness. No, I've been in Paris. No, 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 I've been in Germany." Watu wanaongea, wanapanga kwenda. "No, let us go to South Africa." Wewe hauna mahali pa kwenda. Ni shift utatandika, ni shift utachapa, ni kazi utachapa. At the end of the day ukipata salary unakuja, "Gigi Dollar, I want to give you 20,000 upe watu unga." Anyway, yeah. Oh guys, hey, God, oh, God, oh. Oh my God. Yani hapa TikTok, yani mnanunulia mtu gari na mnampelekea kwa makanika, gari ikiskrachiwa ni nyinyi mnalipa, gari ikigwama nyinyi mtachanga pesa ya mafuta. I'm like, oh God. Yani nyinyi ndio mnanunulia watu gari, nyinyi ndio mnawekea mafuta, nyinyi ndio mtawapeleka mpaka kwa village, na nyinyi ndio mtawapea pesa ya chakula na mahali pa kulala. Guys, can I hear amen? Can I hear amen? Alafu the end of the day watakuaddress kwa hiyo nyumba yako ya mabati unalala. Imagine your kids eating sukuma, you're making other people wanakula meat, wengine wanachapa glass ya wine. Wewe hata maji ya kukunywa unachukua maji ya tapu ukichamusha ukikunywa. Hata maji ya chupa hujawahi kunywa. Kazi yako ni kuboil maji na kuweka kwa mtungi na kukunywa. Can I hear amen? If that is your future and your destiny, receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Ulizaliwa na mama yako kuleta kwa hii dunia uhangaikie watu. Wewe mama yako alikuleta kwa hii dunia ukahangaikie watu. Kukuja kutudanganya venye uko na pesa, ukifunga kamera unahangaika. Unajikuna kuna hata una ile kiti ya kuweka kwa mgongo, kujikuna kuna kwa mgongo, you don't have it. Ile stick ya kujikuna kuna kufikisha, you don't have it. Ndio kuita mtoto wako, "Hey Gaki, kuja nikuna kuna kwa mgongo." Unatudanganya hapa venye uko na pesa, ukikuna kuna matako inatoa unga. You'll fake us, you'll fake in camera. When you ukifunga hiyo live ukikuwa peke yako, depression inakung'ata una. Gigi, ukikuja kana Gigi, Gigi, you know what? Gigi, you know everything. Ni wewe mwenyewe ulijitolea kujionyesha wewe ni tajiri. Na hapa venye wewe ni tajiri utasaidika aje? Cause you show people that you have money. Kwani ulitoka hapa ukaenda US kukua gavana wa huko?
Pewe penye huko huko unafanya kazi, pewe ni mtumwa tu. And let me tell you, life, okay, life in Africa is expensive too. Life in abroad is expensive, but east, west, home is the best. When you live in Africa, unaweza enda ukaomba jirani chumvi. Mayolo, unaomba nani chumvi? Unaomba nani chumvi? Hakuna mwenye unaomba chumvi. Ni wewe utachukua pesa yako ujinunulie chumvi. You stay alone. Ati hawa nakujanga kutoa stress yangu TikTok. Unatoleanga stress yako TikTok. We mbwa unafanya kazi, we ni mbwa unasanya pesa zako, mimi Gigy Dollar nimetulia, hizo pesa zako utaniletea na nitazikula. The end of the day unahangaika. Some people you give them money. Those people hawayuko real. Those people, they are not spirituality. Those people wanatumia nguvu za giza. Mnawapea pesa, wanaenda kwa nguvu za giza, wanaenda wanaelewana na wale, you'll be working for them until unakufa. Sometimes giving people money is not good because you don't know umepea nani pesa. Haujui hao watu wakienda huko kwa mavitu zao, haujui ni vitu gani wanakuanga wameshirikiana nao. You don't know the agreement wanakuwa nao. That's why most of the time you are suffering. Una work hard. Hata ukai, hauna time hata kukaa chini ukunywe kitu, hata ukunywe soda baridi, hata ukunywe maji baridi, hauna hiyo time. Because you are taking care of responsibility ya watu wengine. You are not taking care of your responsibility or your kids' responsibility. Kuna umbo fulani imecomment hapa something. My darling, look at me. I got no time for you. Okay? Go and mind your own business and leave me alone. I'm speaking to my people. My people, if you like the topic of today, andika Gigi continue. Huyu asiniletee ujinga. Na asijaribu kuniletea ujinga. Na si unajijua mama. Stay away from me because I'm minding my own business. Sijakumbuka nikikushelea live ukuja hapa. Umekuja juu umetaka kukuja. Kwa nini unaongea? Kwa nini unaniandikia vitu za kijinga? Hala? Do you know watu wako hapa hivi wamehangaika for how long? Unajua watu wamejua juu ya pressure ya media. Eh? Unajua venye watu wamejua juu ya pressure ya media. Unaona mtu fulani amenunua gari, wewe unaenda kununua. Unajua pressure ya hii TikTok inaweza kukufanya mpaka ukaenda ukafanya vitu zenye hazifai. Unajua hivyo? Umejiuliza kwa nini unafanya kazi na pesa zako hauzioni? Because the reason why you are giving wrong people money. The people that you people you are giving the money, you don't know wanawapeleka aje. Unatumia mtu pesa, labda umemtumia pesa kubwa, amekuwa surprise, anaenda na jina yako kwa mganga. Because already umemtumia, you don't want us to know your name, but you have given me a lot of amount. Nenda kwa mganga, ambia mganga, roga huyu. You'll be keeping giving me money. Mwana kuroga aje? Because of your name. Because of your name. Let me tell you the story about Anita, the mwenye alikuwa na gift Cindy. Anita aliniambia all the story. Na alisema akikuwa ready atakuja kuongea. Anita alisema hakukuwa anaweza kulala. Akigeuka hivi, hata bwanake akitaka kufanya naye mapenzi, anaambia bwanake please, wacha nikae kwa Cindy kidogo. Hawezi toka kwa Cindy. Anaenda mpaka anachukua pesa, alienda mpaka anachukua loan kumgift Cindy. Then tell me that's normal. Tell me that's normal. Amebaki kulipa madeni. Na alisema siku yenye atafunguka, mimi siwezi funguka, juu mimi nilikuwa naongea naye, nilikuwa nikimrecord. But I cannot talk. Alisema akikuwa ready atakuja kuongea. Karibu ndoa yake ivunjike. Bwanake anamuuliza, are you dating with this girl? Mpaka anaambia bwanake, mimi nataka unipe pesa nipewe hizi lala. Then uniambie ati ilikuwa normal.
Then huyu mchawi anakuja ananiambia nini? Huyu mchawi anakuja kuniambia nini? And by the way, what the hell do you think you are to address me? You're addressing Gigi Dollar. Mimi Gigi, unani address. Hata mimi sijaongelea vibaya, hata sina time ya kuongea, sina time ya kushout na nyinyi. Mtu unampea hata 100,000 in a good heart, clean heart. Yeye ashapigia mganga. Babu, naomba unirogee huyu kwa ananikumbuka. Mshahara yake yote ilikuwa inakuja kwangu. Unachapa kazi, unachapa kazi. Mbwa wewe. Pesa zako zinaenda aje? Penye imefika hapa TikTok, mtaona watu wakikufa. People they're gonna die. Reason number one, watu wanajua uganga, watu wanajua ushirikano. Okay, kuna kwenda kwa mganga. Yes. But kuna ile unaongea na mganga, alafu mnaelewana na mganga, mganga anakuambia ndakuwa nakupea nyota inang'ara, but ndakuwa nachukua damu ya watu. Utadeny? Blood inachukuliwa si yako, wanachukua blood ya watu wengine. Big people wanafanya sacrifice. Big people, they are doing crazy things. Mi nimekaa kwa kiketi nazunguka hivi, tajiri. Tajiri Gigi Dollar. Slaves, endeni mfanye kazi mlete pesa. Kuna watu wenye wako majuu, maisha yenye watu wengine wanaishi, beggars wa TikTok wenye wanaishi, nyinyi wenye mnafanya kazi, mnafanya kazi kwa ofisi, mkija kutuambia I have degree, I have diploma, I have HPTDD, I have hiyo maisha huyu beggar na beg, you cannot afford it. You have 10 years to have that life. Can I hear a beg, please? Yeah. A common beggar is begging. You're working in office. You have wherever, you have paper, good English, you cannot afford it. Na imagine unaishi kwa nyumba Ulaya, mna share room. Like you have your own bedroom, sitting room mna share, choo mna, cause living in America or anywhere, ukipata mtu ako na nyumba yake peke yake, ana struggle. You think I don't know? So which means wewe pia unatoa kafara. Hapa TikTok kila mtu ni beggar, but ina depend unaomba aje. Me, I always beg people to buy my things. Yeah, but I love eating my sweat. That's me. Yes. And there is no reason why mi niende nitoe kafara. Why should I do that? Mimi sipiganii viewers, sipiganii fame. I'm okay like this and I know who I am. And I work hard to be me. And if I show you what I got, even babako alikuzaa, he cannot do that. Okay. You're talking to the brand. To the brand, okay? If you see anybody wearing GD, that's my brand. GD. GD, that's my brand. Mnaniambia nini? What are you talking about? I always pray to God to help me. Anipe nguvu, niwe hai, niwe strong, na anitenge na macho za masidik, anitenge na macho za watu wabaya, kwa sababu hapa TikTok we are dealing with watu wanafiki. Nikiamka asubuhi nichome ubani, nifanye vitu vyangu, that's enough. Mimi. That's me. Because do you think hii speech yenye natoa unafikiria kuna wachawi fulani wanafurahia? They are not happy. Gigi Dollar anajaribu kufungua watu macho. No, I'm trying to talk to my fans. These are my fans. I'm talking to my fans. I'm talking to my fans. Do you have another question?
Uko na question nyingine? You don't have. So nakuomba tembeza mkondo Mafia Sigandie hapa uende. Kuna ingine niulize, ndakujibu. And by the way, that's good. What do you have? The premium. What do you do for the living? What do you do for the living? Nothing. Buying data, coming online, kutembea kwa platform, kutusitusi watu, kutusitusi watu, kutusitusi watu. We jiulize, sasa wewe sasa ndio ungekuwa uko kazi. Sasa ndio ungekuwa uko kazi. Some people here mimi naongea nao wako kazi yao, wako kwa kazi yao, wametulia, wananisikiza. But wewe uko me, I have experience that I will never forget in my life. I have experience that I will never ever forget in my life. I have experience that I will never forget in my life. And I always thank God and I always appreciate God for rescuing me. Kama hujawahi pitia kwa ile kitu like you're working, you're making money and you're giving out, wewe mwenyewe unabaki that you don't have money, don't talk anything. Because I'm 100%, I'm trying to tell people like unajipata una work hard, but the end of the day unakuja una like you don't have anything. Especially those people in your nje, they are paying a lot of bills. They have to pay taxes. These people, they are suffering, but wanang'ang'ana. Mtu alali, mtu alala few minutes. Anasema nafanya kazi. Na mtu hata maybe analipwa like 10,000. Hakuna mtu analipwa 10,000 US dollar. Thank you so much. Kuna mtu maybe analipwa hata 5,000 US dollar. Ama analipwa 7,000 US dollar. Analipa rent, analipa bills, gas, analipa stima, anabuy food, and hata apati chance ya kusave pesa. But you are here showing people that you have money. Kuna watu wanaomba wakuwe na shamba, hata walale kwa shamba yao. Imagine unalipa rent every time unafanyia landlord. Every time when you get money, you have to pay the landlord. Na siku yenye utakosa kulipa huyu landlord, hata wahi kumbuka ati ulikuwa unamlipanga. Siku yenye utakosa pesa, huyu landlord wako atasahau many years yenye umekaa kwa nyumba yake, atakuuliza anataka utoke kwa nyumba yake because it's a business. Pia ali work hard to get that land na kubuild. Kwani huyu landlord ni kazini yako ama ni ndugu yako atakuhurumia? Guys, I'm trying to give you points. I'm not, see, to me, hard feelings. And this message, I'm not referring to anybody. I'm just saying, I'm just talking to my people. You're working hard. Unachapa kazi 24 hours. Unachapa kazi 10 hours. Then tell me, mimi nimekaa hapa, unakuja unanipea free money. Why are you giving me free money? Why are you giving me free money? Why? Why? Why?